Mgogoro huu sitaki kuwarudisha kwenye historia. Mimi naujua sana. Watu wangu wameandika sana na mpaka wakaandika na barua ya mwisho, mnazo kopi wote huko. Lakini tatizo mmeleteleza nyinyi na wawakilishi wenu. Mimi kama mnanijua, huwa wanafanikiwa kutatua migogoro kwa sababu napenda kusema ukweli. Sasa nyinyi mmesababisha mgogoro huu ukafika mpaka hapo mlipofikisha. Kwa sababu jambo hili Wizara ya Ardhi ilikuwa imeshalimaliza. Kwa nini mlienda mahakamani? Alafu kwa nini mkaniruka mie mkajipeleka mahakamani wakati mimi ndio ningekuwa shahidi wenu? Kwa leo nimekuja na message moja tu. Msitarajie kwamba nimekuja kusema leo narudi ndani ya mapipa. Ila nilichokuja kuwapeni assurance, maana najua maneno haya hakuna mtu anaweza kaitisha mkutano kwamba ile kesi tumeshindwa. Kwanza mjue mlishindwa kesi. Halafu mjue la pili kwamba Chama cha Mapinduzi kimenunua kesi yenu, sio mtu mwingine. Na kwamba serikali tumekabidhiwa, na mimi hapa ndio kinara, tumekabidhiwa tuangalie namna ya kuwasaidia nyinyi. Kwa hiyo barua itakayotoka baadaye sio ile, ile imefutwa, itatoka ya kwangu nyingine. Vielelezo vyenu mlivyopeleka mahakamani, bahati mbaya mlichomeka na kielelezo cha waziri wa ardhi, wakati mimi mwenyewe nipo, hamnihusishi. Niko ofisini pale. Baada ya kupigwa hapa juzi ndo amekuja. Yule bwana alikuja juzi ofisini kwangu. Nikwambia baada ya kupigwa ndo mnakuja. Wakati mnaendesha kesi hamji kwangu. Wakati mimi nilishamaliza kule. Mngeniachia mimi na nguvu sana kupambana na mali asili. Sisi ndani ya serikali tulishaenda mpaka kwa mkubwa wetu waziri mkuu, alishatuweka sawa. Nyinyi mnaendesha kesi. Sasa hapa anasema maneno machache kwamba ni marufuku watu kuchangishwa kwa mgogoro huu. Zamu yenu ilishakwisha, mmepigwa mahakamani. Tuachieni serikali ya Chama cha Mapinduzi tuendeshe mgogoro huu na tutakuja kutoa majibu wenyewe bila michango yenu. Nataka niwapeni, sio miezi miwili aliyosema waziri, ni mwezi mmoja. Nitakuja mimi hapa na Mungu akipenda tutakuja na wengine ili tuwapeni majibu bila michango yenu. Sasa ni sarakasi gani tunakwenda kufanya ili tuone mwanya wa ile hukumu, ili angalau tupate ile win-win situation? Tuachieni sisi. Hivi ninavyowaambia, wako vijana wasiojulikana wanapita kwenye msitu wenu, wameshakuja na coordinates, na mimi juzi juzi nimepata vifaa vya kisasa sana, naweza nikaweka kule Ukonga kule kikapima mpaka huku kwenye msitu bila kukiona. Nimepata vifaa vya upimaji kama mmeona kwenye magazeti, vya kisasa sana. Ninazo hata ndege ndogo ndogo zinaruka juu. Mimi wizara yangu imependelewa sana. Kwa hiyo wako watu wasiojulikana wanafanya kazi hiyo kwa niaba ya serikali hivi sasa. Hatukuchukua mali asili this time, hatukuchukua chombo kingine cha serikali, lakini kuna watu wa maana. Unajua sisi taaluma yetu ya ardhi iko kila mahali, iko usalama wa taifa, iko jeshi, iko polisi, iko TAKUKURU, kila mahali wapo, wapima wapo. Kwa hiyo iko timu inafanya kazi.
Ndiyo mahakama ikajiridhisha kwamba hawa wananchi hawakuwa na haki, ndio ikatoa tamko, ikatoa judgment ya ile kesi, ikaisha. Kwa hiyo wale wote wakawa wameshapigwa.
Ni eneo la maliasili. Je, kulikuwa na uharibifu kiasi gani wananchi walipovamia eneo hilo?
Eneo hili la maliasili ambao wote kama mnavyojua, huu msitu kwanza ndio kama mapafu ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ndio eneo ambalo sasa inabaki kuzalisha oxygen, inafyonza hewa chafu carbon dioxide kutoka ambayo inazalishwa kwenye viwanda vyetu, inayozalishwa katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Hapa sasa ndio hii inatusaidia kutupa oxygen nzuri na kuhakikisha kwamba hali inakuwa ni nzuri. Sasa kilichokuwa kimetokea, wananchi walikuwa wamejenga humo ndani kwenye hifadhi, wananchi wakawa wamelima humo ndani ya hifadhi. Kwa hiyo kukawa na uharibifu mkubwa sana, msitu wote ukawa karibu umekwisha. Kwa sisi maliasili tulichokifanya ni kuja kuhakikisha kwamba tunarudisha ile mipaka na wale wote walioko mle ndani wanaondolewa kwa mujibu wa sheria.